Watu watatu wakazi wa kijiji cha Madunga, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na askari wa hifadhi kanda ya kaskazini baada ya kukutwa na meno sita ya tembo ambayo thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 1 kinyume cha sheria. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi amesema watuhumiwa hao ni Frank John mwenye umri wa miaka 26, Bashiru Ali mwenye umri wa miaka 45 na Daniel Gabriel mwenye umri wa miaka 39, wote wakulima wakazi wa Madunga Babati. Wamekamatwa wakiwa wanasafirisha meno hayo kutumia usafiri wa pikipiki, ambapo mpaka sasa watuhumiwa wanahojiwa ili kubaini mtandao wao na kutokomeza.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na Jeshi la Hifadhi TAWA Kanda ya Kaskazini tulifanya operesheni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya usiku katika kijiji cha Madunga kilichopo wilaya ya Babati mkoa wa Manyara na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na nyara za serikali meno sita yenye thamani zaidi ya milioni 100. Watuhumiwa hawa ni Frank John, Bashiru Hari, Daniel Gabrieli. Hao wote ni wakazi wa kijiji cha Madunga na walikuwa wakisafirisha meno haya kwa kutumia pikipiki mbili, kwamba walikutwa na meno hayo kinyume cha sheria. Nitoe wito kwa wananchi kwamba waendelee kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na jeshi la uhifadhi ili tuweze kutokomeza uhalifu. Na niwatake wananchi kuachana na vitendo vya ujangili, kwani operesheni hizi ni endelevu na tutachukua hatua stahiki kwa yeyote atakayejihusisha na uhalifu au ujangili huu.
MP Manyenga, kamanda wa uhifadhi kanda kaskazini TAWA. Yetu kwenye branding ya utalii, moja ya branding ambayo tunatumia tunasema njoo Tanzania uone pia Big Five, wanyama wakubwa watano. Tembo ni sehemu ya wanyama wakubwa watano ambao kama nchi tumekuwa tukitangaza kwa dunia kuja kuwaona. Kuuawa kwa wanyama kama hawa ni wazi inaenda kuteteresha kabisa biashara yetu ya utalii. Sababu tembo hawa kiikolojia tunasema ni keystone species. Ni mnyama ambaye anabeba ufunguo wa kufungua maisha ya viumbe vingine katika kila ikolojia anayoishi. Lakini pia tembo hawa wanalindwa na mkataba wa kimataifa wa CITES, mkataba ambao umelenga kulinda mimea na wanyamapori ambao wako hatarini kutoweka, ambao sisi kama nchi tulisaini na kuridhia tangu mwaka 80 na tunatekeleza mkataba huu. Ni wanyama ambao biashara yao ikiachwa bila kuwa inakuwa regulated ni watakuwa hatarini kutoweka. Lakini pia kuondoka kwa tembo hawa kwa muda ambao wanaishi ni zaidi ya miaka 60 kama atakuwa katika maeneo ya asili. Ni wazi unaweza kuona ni namna gani kama wangepata wageni ambao wangeweza kuja na kupiga picha kwa kipindi chote na kubakia kuwa ni kivutio. Na pia nami nitoe rai kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la uhifadhi ili kufichua na kutoa taarifa za wahalifu wanajihusisha na masuala ya kijangili na biashara haramu ya nyara. Asante.